Kwenye mashine unamsikiliza DJ Gonza Mtumbadi.
This is demo.
Hii sio dili la hela kweli hili? Hapana.
Kwa brother, mama mara moja. Vipi hapo?
Barida.
Unakuaje swali lako?
Barida. Ah, mimi
Migration. Bwana tafutaga watu kama nyie ambaye hamnaga kazi maalum, natembeza tembeza tu huku hivi. Mimi na shida na hela afu mnakaa njiani huku hivi mnazurura. Tulia hivyo hivyo. Mtoto mdogo unakaa hapo una vihela hivi. Sasa ina nini? Ni wewe nimekufananisha. Wewe unamiliki. Ngoja. Hizi hapa nikaenda nikanandia hizi sinalala siku nzima hizi. Si nilikuwa nimejipatia mimi nandia hapa hivi aseme dola Kimarekani ase. Kumbe na mimi na bilionea sasa hivi. Mtoto mdogo unamiliki mihela hii. Hazikai vizuri au zinaniogopa. Kaeni. Ya ina haja ya kufanya haraka haraka nishapata milinguti. Kuna kitu kingine mtoto unaona. Mtoto mdogo unatumia si iPhone hii jamani. Hiyo sikuache ndugu. Yaani kukuacha unaweza ukaja ukaa kama vile kina nanilia kina ukao Paula Kajala. Hata nanilia. Eti wewe king. Kuna jingine haya.
Oa kitu cha leo. So poa wanangu.
Damu.
Oa hey. Oa kishaka mbunda hiyo.
Ah, wewe hii mali yangu kila siku naivizia. Oa wewe. Mtoto. Mbona kama hivyo? Mimi hapo wenyewe first namba yako au vipi? Wewe usichukulie poa na kuchoma betu. Wewe sema nani?
Ya kwangu.
Wewe usichukulie poa wewe na dada yako first namba yako bali. Utabonga la mbanzi.
Sasa kwani unatakaje?
Wewe naye tulia wewe.
Hapo Yesu ona nimevaa kanzu mwenyewe 32.
Wewe nani kwani? Hebu shika ngee namba zako.
Wewe vipi?
Wewe au ndakuchomolea beto sasa hivi mgee namba zako. Sichekeshi. Na wewe dogo tulia hivyo hivyo. Hii ndio hizi kweli hapo. Barida hapo wenyewe save. Bado save. Save hapo. Save mume hapo. Hapo wenyewe ubabe au vipi? Sima dogo. Wewe na je yako hivyo hivyo sasa niambie.
Mdogo wangu niache. Wewe sister unachukuliaje? Umewapa watu namba kula afu mimi watanionaje?
Bwana twende bana. Twende bwana mdogo wangu, twende. Twende. Achana naye.
Asubuhi fulani ya hangover bwi, nani tena huyu ananipigia sahihi? Kapapasa kuitafuta simu mpaka nikamata macho kwenye screen naona jina. Wewe mshenzi unaba. Ah! Muni wangu.
Wangu vipi hapo hivyo mwanangu?
Kama kawaida.
Si nimetoka huko mtaa wakati mwanangu nimemsebeza mtu hapo hivyo zake.
Kama kawaida. Usiniambie hizi hapo mwanangu.
Hem, kiangalie kwanza kizigo hapo niambie mwanangu.
Ah, ishu zetu hizi mwanangu. Ah, wewe umepigaje hapo?
Kama Michael Jackson vile, tunaelewa tena ile mataka yetu.
Ah, kuba babake.
Angalia mzigo afu niambie hapo.
Ah, kuda. Wewe.
Usipagae.
Usimpunga mwanangu.
Mwanangu Romani kana sema nimejipatia kibuyu hapo hivi.
Ah, hivi umezajezaje kwani?
Hapo. Unajua nimempigaje?
Eh.
Nimempiga migration. Mchizi wangu na omegani? Kumbe nikisema ile neno. Kumbe mwanangu nikisema migration mwanangu ndo unananilia sio migration bana ganduka na
Ah, kuba babake. Mwanangu umesoma mtu.
Mimi sio mtu na robo. Kumbe nikisema hilo neno mwanangu unakugandisha.
Ah, basi mwanangu useme mbele yangu. Au mwanangu mimi nimekuomba unifundishe ila mwanangu ah.
Yaani hiyo kitu mimi siwezi kukufundisha ndugu yangu.
Ila kichuma mwanangu bado hujanielezea mwanangu.
Hivyo. Kaa tukae kwanza chini nikuhadisie.
Mchukue mwanangu. Ah.
Unajua?
Oya.
Sasa mwanangu, pita hapo. Nilipopita hapo mtu ngapi? Nikakutana na ule mnyambulenyi ule.
Ah.
Anajifanyia tena anaongea mtaa yule. Anaitwa nani vile? Sijui Kumbimbi yule. Yule anaitwa Kumbimbi.
Kundende sijui nini.
Kundende.
Ah, jamaa anatamba sana yule.
Yule sasa mwanangu.
Kubwa baba.
Jifanye tena anapita mtaani alafu mwenzako sina hata 100 mfukoni.
Oe, yule mchizi ndio umemwibia zela.
Kuna wallet yake kabisa nimemsaula na simu. Sema simu nimeenda kuisebenza huko hivi.
Kuba.
Umeelewa?
Ah, mwanangu sio mtu.
Namkuta anatembea nikampigia ile neno. Sitaki kulitaja lakini.
Ila mwanangu hizi hela mwanangu.
Kwani hizo nadhania ni nini mwanangu? Hebu sije ukaje ukafanazo nizilete.
Ah, mwanangu.
Hebu achi.
Hata mwanangu.
Usije ukaje ukapagana.
Kwa ila wewe mchizi wangu kitambo, au sio?
Mchizi kitambo hapo hivi.
Ila mwanangu ulivyofanya mwanangu.
Hapa
Oh, mwanangu ila nifundishe mwanangu.
hiyo ukafundishe ni kitu cha urithi.
Da.
Hapa tunaenda kwanza kusebenza huko hivyo
Ah, mimi nitaenda kutambikwa mwanangu. Utambiki?
kutambika nini sasa?
Kwa basi nirudishe basi na mimi tukamfanyia mamnuva mwanangu. Tuko wote mimi najua niko na hii, mimi nimetamba mtaa mzima.
Ana sasa hivi hela bana.
Ah.
Wewe tulia tulia kwanza.
Ah, mwanangu hizi hela mwanangu.
Hela sasa kwa unadhani nini hizi ndugu yangu?
Ah. Ya mwanangu nimetamba mtaa mzima kwamba sasa mimi niko na jamaa hapa. Ah.
Hawajaogopa.
Huyo mzee ile vibration baba bake mimi ningeipata hiyo. Ah. Kwanza nilivyowaambia tu bado hawajajua.
Hatari hiyo ndugu yangu. Hawajajua? Ngoja sasa tunaanza moja mmoja hapa hivi.
Ila fresh.
Tunaanza moja mmoja.
Oa, tuingie basi. Tuingie mtaa hapo.
Tulie tulie kwanza kidogo hapa manyoya.
Ila mwanangu.
Maisha yenyewe tushakaba huko. Tunataka tule bata hapa sasa hivi. Hebu kachukua kwanza kitu chochote pale vile dukani tu.
Ah! Niachie sasa msebeza huo sina hata 50 mwanangu, hata senti.
Chapu sasa. Una hata senti sasa unaishije duniani ndugu yangu?
Hata senti mwanangu. Hata ilo buku tukachukua ilo la 600 hapo.
Unazingua watu. Yaani hapa hivi yani unasebenza, tunaelewa tena.
Ah. Ah, mwanangu hela hizi.
Nasema sasa nini kingine?
Ah, mwanangu niko na kamanda mwanangu.
Baba chukua hiyo hapo.
Ah.
Hebu ngoja ni buku kweli.
Ili buku mwanangu, ili buku.
Hebu ngoja usije ukakuta nini ya mambo ya kishinandia yale yale.
Ila mwanangu, mwanangu, ila mwanangu kuna muda unazingua bana.
Ni buku. Hamna bana, sinaelewa tena tu.
Wewe unaonaje sasa hii? Pata draw ngoma basi wewe.
Wapi?
Ah.
Utafanya.
Wewe chukua mzigo hapo. Ah, wewe mzee. Na zile ndio kama wa mwanangu. Mzigo ah.
Hapo si uhakika sio?
Ila mwanangu.
Jero siwezi nikakuachia wewe. Unaweza ukajua kala hela za urithi hapo mwisho ukaja ukapotea na hela.
Ila mwanangu nipo bana. Ah.
Kwani mimi nakwambia.
Minatamani nikufate, sijui nitakufata wapi. Minatamani nikuone, sijui nitakuona wapi. Bora ibaki kuwa historia, manali yangu siyo sawa. Na ya nini kung'ang'ania biashara yenye hasara.
Nimechoka jamani.
Basi njoo, nimechokwa na mawazo, njoo. Oh, mama njoo, nimemisi penzi lako, njoo. Oh, mi nikipenda napenda mazima, tena hodari wa kuchanganyikiwa, kwa penzi lako mai utaniua.
Eh, halo. Sasa hizi mmangu. Salama. Wewe sikiliza, mimi nishachoka naye mimoshi, si unanielewa? Nataka chips yai na kuku. Yaani usiponiletea, mimi nachukua vitu vyangu naondoka nyumbani kwetu, sijaua. Si unanielewa wewe baba? Yaani uje na hivyo vitu. Na vichukua vilago vyangu sasa hivi naondoka zangu kwetu, sijaua.
Maza Fanta yani. Yaani mimi nachuma majani hapa kwa shilingi 2000 lakini mwanamke anataka chips yai. Eh? Chips yai si shilingi 5000 jamani. Haya maisha bana haya. Ila poa tu.
Weza kuzirudisha siku nyuma, hata magoti ningepiga mimi ili nipate wake msamaha. Ona mama nalia lia, ona dada nalia lia, ona mama nalia lia, ona dada nalia lia, bora ibaki kuwa
Hapa na marejesho, sijui nitapata wapi pesa. Mungu wangu, maisha magumu. Atakayepita naruka naye.
Sara. Basi njoo, nimechokwa na mawazo, njoo. Oh, mama njoo, nimemisi penzi lako, njoo. Oh, mimi nikipenda napenda mazima, tena hodari wa kuchanganya
Chechi boy.
utaniua. Nikiwa Gonza MC hapana huruma, watoto wa Lunduno chama, watoto akili tatu, ni Musa Chapo kapiga tena, asikia.
Mambo mama. Mzima. Poa.
SADALI Panya nyosha na hii njia hii. Kwa mbele utakunja kushoto. Alafu uliza SADALI Panya. Hebu subiri kwanza blaza. Toa kila kitu. Kaza kama business ya kichwa. Ah, tembea afu na usubiri. Watoto wadogo wanakuja na simu kama hii, wanakuja kulingisha mtaani kwetu mbala kama hili. Ili naenda kulipiga bei.
Mimi mwenyewe nimeibiwa. Ah, nimetoka Kigoma mimi. Ah, sio kweli. Kuda dadadeki. Nitamaliza huyo. Ananizungusha sana, bali ngoja apeleke tu. Tutakutana. Ah, huyo mwamba huyo, babake. Ah, kuda dadadeki. Subiri nitamaliza. Nitamnyosha. Ah.